Na mbungi ya kukata na shoka inasubiriwa kushuhudiwa. Mzizima Dabi ni Azamfc ndio wenyeji wa mchezo ambapo watakutana na kukipiga dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo ambao umepeleka huko visiwani Zanzibar kwenda kuhakikisha kwamba kila timu inaweza kuondoka na alama muhimu kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kuweza kucheza michezo miwili ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na yote kuweza kushinda. Kwa upande wa Azamfc tunafahamu ya kwamba waliondoshwa kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika na kushindwa kuingia hatua ya makundi na kurejea kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, na mwanzo kwa upande wao haukuwa mzuri na waliweza kumfukuza kocha Yusufu Dabo na kuweza kuleta kocha mpya, na toka amekuja kocha mpya pia alipata sare, lakini baadaye katika michezo miwili ya mwisho Azamfc walifanikiwa kuondoka na ushindi kunako huo mchezo. Lakini kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba tunafahamu ya kwamba wametinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika wakionyesha kiwango kikubwa dhidi ya Ahli Tripoli. Mwendelezo huo unasubiriwa kwenda kuleta chachu kubwa katika mchezo hapo kesho. Kila mmoja anajua kwamba tena kushuhudia mchezo ulio bora, mchezo wa ushindani mkubwa kati ya pande zote mbili. Kitu ambacho kinasubiriwa ni dakika 90 kuona Azamfc watakuja na kitu gani kwa Wekundu wa Msimbazi Simba na Wekundu wa Msimbazi Simba watakuja na kitu gani saa hasa kwa Azamfc. Mambo yatakuwa hivyo, kila pande zote mbili zinajinasibu kuhitaji kuondoka na alama tatu muhimu kunako huo mchezo. Itakuwaje? Dakika 90 zitaamua, lakini maoni yako wewe kuelekea huo mchezo ni muhimu pia kutujuza. Unahisi Simba ambayo sasa hivi imeonekana kuimarika kila siku inapoitwa leo itaenda kufanya kitu cha ziada kwa upande huo au mambo yatakuwaje? Utatujuza pia, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali.